Amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, mtumishi wa Mungu nayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuletea somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine, ili Mungu apate kuokoa wewe, waombe na wengine. Leo tutajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto, vitu viwili unaviota ndotoni, vitu viwili vitakavyokufanya uvione, vitu viwili ukiviona kwa mchumba wako au ex wako. Saizi mnasema ex wako, kwa mchumba wako au ex wako, mume wako pia au mke wako, vitu viwili unaviona, vitu viwili unaviona au unavisikia kutoka kwake. Mungu anakujulisha na kutazamisha. Ukiviona vitu hivyo, utaingia kipindi ambacho kitakufanya hiyo ndoa yako au uchumba wako na mke wako na mume wako au huyo mchumba wako au ex wako isidumu. Vitu viwili ukiviona kwake, cha kwanza, hichi kitu hichi ukikiona kwa mwanamume, kitu cha kwanza ukiona kwa mwanamume, mwanamume kukosa, kukataa kumiliki au kumtawala mkewe. Mwanamume kukosa kumiliki au kumtawala mkewe. Tangu mwanzo Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka mwanamume ndiye atakayemiliki, atakayekuwa kichwa kwa mkewe, kumiliki au kumtawala. Kumiliki au kumtawala. Kitu cha pili, mwanamume kukosa kazi, kukosa shughuli ya kufanya. Kuwa bize na shughuli kuliko kuwa na hamu ya kukua na mkewe. Kuwa bize na shughuli kuliko kuwa na hamu ya kuwa na mkewe. Vitu viwili kwa mwanamume. Kitu cha kwanza ukikiona kwa mwanamke, mwanamke ambaye hayuko tayari kupata watoto. Mwanamke ambaye hayuko tayari kupata watoto. Kitu cha pili, mwanamke ambaye hayuko tayari kumilikiwa au kutawaliwa na mume. Mwanamke ambaye hayuko tayari kumiliki au kutawaliwa kwa mwanamume, na mume, Mungu anakujulisha ndoa hiyo haiwezi kudumu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2:15 hadi 25, Biblia inasemaje? Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni, huyo mwanamume aliyemuumba, ailime na kuitunza, awe bize na kuitunza hiyo bustani, ailime na kuitunza. Ndicho kilichokuta Adamu na Hawa. Adamu alipopewa mwanamke alikuwa bado anamilikiwa na lile neno kwamba ailime bustani na kuitunza. Aliendelea kuwa bize na kazi ya kuilima bustani na kuitunza. Hamu ya kuwa na mkewe haikuwepo, hakuwepo naye. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, anamtafutia msaidizi. Sasa huyo mke, huyo mchumba, huyo mke sasa Mungu alimpa mke kabisa, sio mchumba tu. Si vyema mtu huyu kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyia katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji, atawapa majina gani. Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu lilikuwa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa msituni na lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika kwa nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama na nyama katika nyama yangu. Basi akamwita huyo mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya wakati wanaumbwa. Ukiendelea, basi nyoka anaenda kuwatembelea nyoka huyo. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni Bwana Mungu aliwaumba. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda. Nyoka anamshawishi mwanamke matunda yoyote ya bustanini. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hawa alipokuwa peke yake, naye alikuwa hana hamu ya kuwa karibu na mumewe, alikutwa mbali na mumewe. Nyoka alipokwenda kumshawishi haya maneno, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huu Mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho yao wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkeo wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, Adamu, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako, nalisikia sauti yako, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami. Wakaanza kutupiana lawama baada ya kutubu. Alinipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya. Nyoka alimdanganya Hawa wakati yuko wapi? Wakati waliumbwa wako wawili na mkewe. Kutokuwa na umuhimu, hamu ya kuwa karibu na mumewe ndiko kulifanya adanganywe. Na mwanamme kuwa bize na kazi aliyoambia utailima bustani uitunze, ndiyo kulifanya walishwe hayo matunda. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hilo ulifanya? Mwanamke akasema, nyoka alidanganya nami nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zako zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati ya uzao wa huyo mwanamke na kati ya uzao wako, na uzao wake huo utakiponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako wa kuzaa. Kwa hiyo mwanamke alikuwa hana uchungu wa kuzaa, alikuwa hana hamu ya kukaa na mumewe, akawa bize kutazama, kufurahia uumbaji wa Mungu. Ndio maana alikutikana na kishawishi cha nyoka kumkuta kule mbali na mumewe. Mume naye alikutwa yuko bize kuitunza bustani na kuilinda. Kwa utungu mwanamke anaambiwa vitu viwili hivyo. Kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumewe. Kwa hiyo hapa tunajulisha mara ya kwanza mwanamke alipoumba akapewa Adamu alikuwa hana tamaa kwa mumewe. Ndio maana alikuwa anakwenda popote kufurahia, kushangilia uumbaji wa Mungu, na akakutikana huko na nyoka, na nyoka akafanikiwa kumdanganya. Na mumewe atakutawala. Mume alikuwa hana uwezo kumtawala, alikuwa hana uwezo kumtawala, alikuwa anamwacha mkewe anakwenda anapotaka, anafanya anachotaka. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza usile, usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yako. Mwanamume kukosa cha kufanya siku zote za maisha yako, ni michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Utakula mboga za kondeni. Adamu anapewa sasa cha kufanya. Wakati ule Mungu amempa cha kufanya, alikuwa bize, hana uwezo wa kumtamani wala kuwa na hamu ya mkewe, na mke naye alikuwa hana uwezo, hatamani kumilikiwa na mumewe. Mungu anakupenda, ndio maana anakujulisha hayo. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka na kuwa bize na shughuli zingine na kutokuwa bize hata na familia yako na mke wako. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia. Asante kwa kunisikiliza. Uwe na wakati mwema. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele yale Mungu anakujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anataka kujulisha roho ya usaliti na kusalitiana, roho ya kutokuwa kusikiliza maagizo ya Mungu na kuingiziwa hizo roho za mabaya kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye mchumba wako, kwa mchumba wako au mume wako au ex wako. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akutujalie uwe na wakati mwema. Amen.